Leo tunaingia almasalatu thalitha, shurutuha, sharti ambazo ziwepo ndipo isihi ibada hii ya zaka ya fedha na dhahabu. Anasema yushtaratu liwujubi zakatu fi dhahabi walfidda ashurutu taliya, inashurutishwa wajibu wa kutoa zaka ya fedha na dhahabu sharti zifuatazo. Yushtaratu liwujubi zakati fi dhahabi walfidda ashurutu taliya, ni sharti wajibu wa kutoa zaka ya fedha na dhahabu kama ifuatavyo. Ya kwanza anasema bulughu niswabi, hiyo zaka au fedha ifikie niswabu. Niswabu ni umiliki wa mtu halali wa dhahabu ile ambayo imefikia niswabu, yani kiwango maalum ambacho sheria imeweka kwamba dhahabu ikiwa na kiwango hichi basi wewe utafaa kutolea zaka. Wa huwa 20 mithqalan min dhahabi, na yeye niswabu yenyewe ni 20 mithqalan min adh-dhahabi, au lugha nyingine 20 dinar, dinari 20 ya dhahabu. Kwa hesabu yako ya leo ambayo itafaka alaihi ulama ni gramu 85 za dhahabu. Hesabu yako ya leo kwa wewe unatumia vipimo vya wazni ni kilogramu 85 za dhahabu. Zikiwa zimefikia gramu hizi, basi utawajibika kutolea zaka. Lihadith Ali radhiallahu ta'ala anhu, walaysa alayka shay'un, na si wajibu wako wewe kwa chochote, yani fi dhahabi, katika fedha, hata yakuna laka 20 dinaran, mpaka uwe na dinari 20, mpaka uwe na dinari 20. Dinari 20 tulisema mithqal ndo dinari. Nini dinari? Tulisema ni gramu 4 na point kama 5. Kwa hiyo zikiwa 20 manake tunakwenda kwenye gramu 85. Fa idha kana laka 20 dinaran, ukiwa na dinari 20, wa hala alayhi alhaulu, na zikapitiwa na mwaka, fafiha nisfu mithqal, hapo utatoa nisfu mithqal. Mithqal moja ina 4.5 kasikosei, kwa hiyo nusu yake itakuwa ni 2.5. Wa yusawi bil gharamat, kwa maana gramu 85 gram jraman, kwa maana gram 85 jraman, kwa hiyo gramu 85. Hiyo ndio niswabu ya fedha na dhahabu, ifikie kiwango cha gramu 85. Wa niswabu alfidda, hiyo ilikuwa ni dhahabu, na niswabu ya fedha mi'ata dirhamin min alfidda, ni dirhamu 200. Thamani ya dhahabu na fedha, madini ya dhahabu ni makubwa na thamani zaidi, fedha iko ina kiwango cha chini kidogo. Kwa hiyo fedha ni mi'ata dirhamin min alfidda, dirhamu 200. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, laysa fima duna khamsi awakin sadaqa, itakayekuwa chini ya wakia 5 hakuna kutoa sadaka. Maana chini ya wakia 5 maana haijafika hiyo dirham 200. Wal awqiya 40 dirhaman, na awqiya nake ni dirhamu 40. Fa khamsu awaqi, na wakia 5 tusawi 200 dirhamin, ni sawa na dirham 200. Wa qawluhu sallallahu fi riqa, kuhusiana na fedha alisema rubu al-ushri, ni robo ya 10, yani 2.5 hiyo. Fa lam takun ila 90 wa 100, ikiwa huna isipokuwa ni 190, falaisa fiha shay'un, hakuna chochote kutoa chochote hapo, ila yasha rabbuha, isipokuwa yule alimiliki hizo fedha hajafikia dirham 200, kafikia 190, hana ruhusa kutoa zaka, ila akitaka mwenyewe kutoa sadaka atatoa, lakini zaka hana wajibu kwa sababu hajafikia kiwango. Waqad ajma'a al-ulama'u, na wamekubaliana wanazuoni wote, ala anna nisaba fidda khamsa awaqin, kwamba kiwango cha zaka ya fedha ni wakia 5.
Wa niswabu dhahabi 20 mithqalan, na niswabu ya dhahabu ni gramu 20, yani ni 20 mithqala sawa na gramu 85. Kwa hiyo hiyo ndio niswabu. Niswabu ya dhahabu kwa lugha yetu ya leo ni gramu 85. Niswabu ya fedha kwa madini ya fedha ni wakia 5. Wakia 5 ndio sawa sawa na hizo dirham 200. Baqiyatu shurut, na sharti la pili sasa, la kwanza ni bulughu niswab. Baqiyatu shuruti, sharti zilizobakia al-amma za jumla, alati ambazo sabakat fi man tajibu alayhi zaka, zimetangulia kwa yule ambaye ni wajibu kutoa zaka. Baqiyatu shurutul amma, bakia ya sharti zilizobakia, yani sharti zilizobakia ni ama ambazo zinajumuishwa kwa pamoja, alati zile ambazo sabakat fi matajibu alayhi zaka, zimetangulia kwa yule ambaye ni wajibu kutoa zaka, naye alislamu, alhuria wa almilku tam wa hawalani alhaul. Kwa hiyo zinazobakia ni Uislamu, anayetoa lazima Muislamu awe huru, asiwe mtumwa, awe na umiliki kamili na zipite na mwaka kama ilivyotangulia huko mwanzo. Kwa hiyo zilizobakia ni hizo hapo hizo. Hiyo ndo niswab ya fedha pamoja na dhahabu. Almasalatu rabia, masala ya nne, fi dhammi ahadihima, kuhusiana na kujumuisha kimoja kwa kingine. Mfano una dhahabu lakini haijafikia kiwango, ukasema naongeza na hii fedha nichanganye pamoja ili ifikie kiwango nipate kutoa. Je, nini hukumu ya kufanya hivyo? Aldhahabu walfidda lilakhar, yani dhahabu na fedha kujumuisha kwa nyingine. Anasema la yudhammu ahaduhuma ila al-akhar, haijumuishi moja kwa nyingine, eti kwa lengo fi ikmali nisab, kwa lengo la kukamilisha kiwango cha kutoa zaka. Ala alqauli rajihi, kwa kauli yenye nguvu, hatujumuishi. Ikiwa fedha haijafikia, kama fedha ikae kule kule, ikiwa dhahabu kama haijafikia dhahabu na umiliki basi ikae kule kule, kila kimoja kifikie ile niswabu. Akikufikia usiseme unaunganisha ili kufikia kiwango kile. Anasema hii kwa kweli haijumuishwi kukamilisha niswabu ala alqauli rajih, kwa kauli yenye nguvu. Ina maana kuna kauli nyingine kama zinajuzisha, ndio maana akasema alqaulu rajih, kauli yenye nguvu. Liannahuma, kwani vitu vilivyo jinsani mukhtalifani, ni jinsia mbili ziko tofauti. Falam yudhammu ahaduhuma al-akhar, kwa hivyo haiwezi, falam yudhamma ahaduhuma al-akhar, kwa hivyo haiwezekani kimoja kiingizwa kingine. Kalibili, kama vile ngamia, walbakar, na ng'ombe. Mfano wewe una ngamia wako haujafikia niswabu, lakini pia na ng'ombe haujafikia niswabu, kasema najumuisha ng'ombe na ngamia ili nifikie niswabu, itakuwa haiwezekani. Ni jinsia mbili na kila kimoja kina thamani peke yake. Kwa hiyo maana ng'ombe zaka mbali na ngamia itakaa mbali, hata kama hajafikia basi. Washairi walqamhi, shairi pamoja na ngano pamoja, ukasema najumuisha. Maana almaqsuda minna wahid, pamoja kwamba maksudi yote ni kutoa zaka. Wa huwa atanmia, na yeye ni kukuza, kukua, fil ibli wal bakari, kwenye ngamia na ng'ombe kuna kukua, kuna kuongezeka. Alqutu fi shairi wal qamhi, na kwenye kula chakula, shairi ni chakula na kama ni chakula sawa, lakini tofauti katika ile thamani. Waliqauli qaulihi sallallahu alaihi wasallama, na kwa tamko lake Mtume Muhammad sallallahu alaihi aliposema, walaysa fi maduna khamsi awaqin sadaka, na hakuna chini ya wakia tano sadaka, yani kwa maana zaka. Wayalzamu min alqawli bidhammi ahadihima ila al-akhar fi ikmali nisabi wujubu zakati fi aqalli min khamsi awakin min alfidda idha kana indahu ma yukmil bihi min aldhahabi, wa yashmulu alhadithi ma idha kana indahu min aldhahabi ma yukmil bihi khams awakin, wa ala hadha idha kana indahu 10 dananiri wa 100 dirhamin fala zakata alayhi lianna aldhahaba yuzakki wahdahu kadhalika alfidda. Anasema wayalzam min alqawli, na inalazimika katika kauli bidhammi ahadihima ila al-akhar, kujumuisha kimoja kwenda kingine, fi kimali nisabi, katika kukamilisha kiwango, ujubu zakati, cha wajibu wa kutoa zaka, fi aqalli min khamsi awakin, Chini ya kiwango cha wakia tano min alfedha, cha fedha, idha kana indahu ma yukmil bihi dhahab, ikiwa anacho ambacho kukamilisha dhahabu. Wayashmul alhadith ma idha kana indahu min dhahabi ma yukmil bihi khamsa awakin, na hadithi inajumuisha ikiwa anacho yeye kiwango cha dhahabu ambacho kinakamilisha ile khamsa awaki. Wala hadha, na kwa ajili hii, idha kana indahu 10 dananiri, ikiwa na dinari 20 10, wa 100 dirhamin, na dirhamu 10, na dirhamu 100, fala zakata alayhi, hakuna kutoa zaka. Lianna dhahaba yuzaki wahdahu, kwani dhahabu yuzaka wahdahu, kutoa zaka ikiwa peke yake. Wakadhalika alfidda, kadhalika fedha pia nayo inatolewa zaka ikiwa peke yake. Kwa hiyo ni wazi kwamba kipo kauli kwamba unaweza ukafanya hivyo, lakini ukitazama kwa mujibu wa hadithi hiyo alivyozungumzia fedha Mtume akazungumzia dhahabu, hakuonyesha kwamba kujumuisha. Kwa hiyo ni wazi kwamba dhahabu itolewe kivyake na fedha itolewe kivyake pasina kujumuisha, ili kukamilisha kiwango cha niswabu ya zaka. Almas'alatu alkhamisa, mas'ala tano, fi zakati alhulli, zaka ya mapambo. Alhulli, zaka ya mapambo. Na hii sana ukiwa na pambo la dhahabu, yani kitu kifaa ambacho kina pambo la dhahabu au fedha, je, tutoe zaka? Mfano mtu ana herini, ana kidani, watu wanavaa vitu kama vile, je, zaka vitolewe? Anasema la khilafa, la khilafa baina ahli ilmi, hakuna tofauti baina ya wanawazuoni fi wujubi zakati, wajibu wa kutoa zaka, fil huliyi, katika mapambo almuaddi, yaliyokuwa yametayarishwa yamewekwa, liliddikhari walkirai, yamewekwa kwa malengo ya kuzalisha. Iddikhari kwa maana ya kuzalisha, istithmari kwa maana ya kuzalisha, unauza mfano kama huo. Anasema hakuna khilafu. Walkiraa, na kukodisha. Wakati mwingine mtu anakuwa ana vifaa vyake vya dhahabu lakini hauzi, anakodisha. Akitaka kwa shughuli yake pengine anaichukua na pamba kisha anarejesha. Wanasema hakuna khilafu kwa wanazuoni wajibu wa kutoa zaka katika mapambo yaliyoandaliwa kwa ajili ya kuzalisha, au mtu anakodisha, lakini lengo ni kuzalisha, anakodisha baadaye anapata chochote. Hakuna tofauti kwa wanazuoni katika hilo. Wa fil huliyi almuharrami, na katika mapambo yalikuwa ni haramu, karajuli yattakhidhu khatiman min dhahab, mfano mwanamume ambaye anajifanyia pete ya dhahabu, au almar'a tattakhidhu huliyan suna min surati hayawani, au mwanamke ambaye anatengeneza pambo la dhahabu ambalo limetengenezwa katika picha ya mnyama, au fi hayawan, au ndani kuna mnyama. Ama alhuliya almuadil alistimal almubaha walariya, ama mapambo yaliandaliwa kwa matumizi ya halali na vyombo nyumbani, fasahihu min qawli ala ahli alilmi, usahihi katika kauli ya wanazuoni, kauli mbili za wanazuoni, wujubu zakati fihi, ni wajibu kutoa zaka. Wadhalika lima yali, na hilo kama ifuatavyo. Yani ni wazi kwamba swala la pambo la dhahabu na fedha kuna kauli mbili, lakini kwa maelezo ya mwandishi wa kitabu chetu cha au jopo la maulama wameandaa fiqh hii, wanasema kauli yenye nguvu ni wajibu kutoa zaka. Nirejea kipengele hicho. Wa fil huliyi almuharrami karrajuli yattakhidhu khatiman min dhahabi, na katika pambo ambalo ni haramu, yani hii pambo haramu, karrajuli, mfano mwanamme, yattakhidhu khatiman min dhahabi, ametengeneza dhahabu, yani pete ya dhahabu akawa nayo. Mwanamme haifai kuvaa dhahabu, akatengeneza pete ya dhahabu akawa nayo. Au almar'ati tattakhidhu huliyan, au mwanamke anajifanya pambo suni ala surati hayawani, limetengenezwa katika picha ya mnyama, au fihi hayawan, au kuna mnyama, yani kitu kama hicho. Amma alhuliyi almuadil lismali almubah walariya, ama pambo ambalo limetengenezwa kwa ajili ya vitu vya halali na vyombo nyumbani mfano, fasahihu min qawli ahli alilmi wujubu zakati, Kauli ya wanazuoni ni wajibu kutoa zaka. Na maana hiyo sentensi wa fil huliyi almuharrami nini akasema karajuli yatakhidhu khatiman min dhahabi au almar'ati tattakhidhu huliyan min suna min hayawani au fi hayawan. Hiyo anaonyesha kwamba haingii katika zaka kwa sababu ya yani huyo mwanamume hafai yakaifanyia katika mazingira kama hayo, ashafanya makosa, kwa anatakiwa aondoshe, asifanye hivyo. Amma alhuliya almuadil listimal almubah walariya, ama pambo ambalo limeandaliwa kwa ajili ya matumizi ya halali na vyombo nyumbani, fasahihu min qawlai ahli alilmi wujubu zakati, usahihi katika kauli mbili za wanazuoni ni wajibu kutoa zaka ndani yake katika pambo hilo. Wadhalika lima yali, na hiyo ni kwa hoja zifuatazo. Wako ambao wanakataa hakuna haja ya kutoa zaka, na wako ambao wanasema hapana, zaka itolewe. Katika wanaosema hakuna haja ya kutoa zaka ni Imam Ahmad na mwalimu wake mkuu Imam Shafi rahmatullah alayhima, wote hao wanasema, na baadhi ya maswahaba kama maswahaba 10 hivi nao wanasema hakuna haja ya kutoa zaka katika pambo. Tuangalie dalili za hawa. Anasema umumu nusus alwarida fi wujubi zakat fi alfidda fi dhahab walfidda, ujumla wa maelezo au dondoo zilizokuja katika kuonyesha wajibu wa kutoa zaka ya fedha na dhahabu. Zimekuja dalili zinaonyesha jumla hapo kupambanuliwa kwamba dhahabu hii ikiwa mpambo isiwepo. Wa hadha alumumu, na jumla hii yashmalu alhuli wa ghairi, alhuliya wa ghairahu, inajumuisha pambo na vingine visivyokuwa pambo. Hiyo dalili ya kwanza ambayo anaitumia. Dalili zilizokuja hazikuja kutenganisha, zimezungumzwa kwa jumla. Kama ni jumla maana na hilo limeingizwa. Hadithi nyingine inasema ma rawahu ahlu sunani, hadithi ambayo wamepokea ahlu sunani min Amri ibn Shu'aib an abihi wa an jadihi anna imra'atan atat ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuna mwanamke mmoja alimwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa maha ibnatun laha, pamoja na yeye alikuwa na binti yake, wa fi yadi, na katika mkononi mwa binti huyo, wa fi yadi ibnatiha, na mkononi kwa binti huyo, maskanatani, huyo bibi huyo mwanamke alikuwa na bangili mbili, maskanatani, bangili mbili nazo ziko mkononi kazivaa, ghalidhatani, tena bangili hizo mbili mashallah nene, sio nyembamba, min dhahabi, za dhahabu. Faqala, Mtume akasema, atuadina zakata hadha, wewe zaka ya hii unaitolea? Qalat, akasema bibi, la, mimi sitolei zaka. Qala, Mtume akasema, ayasurruki, hivyo wewe utafurahi, itakufurahisha wewe, ayusawiraka Allahu bihima siwaraini min nari, Allah akuvishe badala ya hizo bangili hizo za dhahabu uvishe bangili nyingine mbili, lakini za moto, sio kiama, uvishwe hizo. Fakhala'atuhuma, akazivua hizo bangili mbili, wa alqatuhuma ila nabii sallama, akazitupa kwa Mtume, akasema hizi ni za Allah na mtume wake, akamwachia Mtume Muhammad sallama. Hadithi hiyo akhraja Abu Daudi wa Nasai wal Bayhaqi wa sahaha isnaduhu Ibn al-Qatani kama fi nisab Nasb Raya wa Hasan al-Albani sahih al-Tirmidhi wa Hasan al-Albani bana kasema hadithi ni hasan, pia Tirmidhi hadithi hiyo anayo. Kwa hadithi hiyo pia imetumika kuonesha kwamba ni vema tukatolea zaka ya mapambo. Wa hadha alhadith, na hadithi hii nasu fi almawdu, ndio nasu fi almawdu, imezungumzia katika maudhui hiyo. Wala shahid fi sahihi wa ghairihi, inao ushahidi fi sahihi wa ghairihi, katika hadithi sahihi na nyinginezo. Anasema wa hadha alhadith nasu fi almawdu, hadithi hii ina maelezo kuhusiana na maudhui hii, lakini walahu shahid fi sahihi wa ghairihi, pia ina ushahidi katika hadithi nyingine kwenye sahihi Bukhari na nyinginezo. Zipo hadithi ambazo zinaunga mkono kauli kama hii moja kwa moja. Na hoja ya tatu, wali anna hadha alqawla ahwat, kwamba kauli hii ni bora zaidi.
Ni yenye kutoa kwenye shaka. Ahwat maana ni kauli ambayo inakutoa kwenye shaka, inakuwa katika safe side, una katika sehemu yenye amani zaidi. Wa abra'u lidhimma, na inaondosha dhima. Liqauli sallallahu, kwa tamko lake mtu aliposema da ma yaribuka, da ma yaribuka, da ma yaribuka ila ma la yaribuka, acha yanayokutia shaka yaendee yale yasiyokutia shaka. Sasa wanasema kwa hoja hizi ni wajibu kutoa zaka ya fedha, pambo hilo la fedha ni lazima utoe. Kwa kauli wanasema hivyo, lazima utoe. Ama kauli ya Imam Malik na Ahmad na Imam Shafi, hawa watatu katika maimamu wanne, wanasema la zakata fil huliyi, hakuna zaka kwenye mapambo. Liatharin waradat an sahaba fi dhalika, athari ambazo zimesimuliwa na masahaba. Qala Ahmad khamsatu min ashabi nabii sallam kulluhum yaquluna laysa fi zaka, watu watano katika masahaba mtume wanasema hakuna haja ya kutoa zaka. Katika hawa watano, Anas bin Malik ambaye kapokea hadithi sana, Jabir, Abdullah bin Umar, Aisha, Asma, wote hao radhiyallahu ta'ala anhum warda, wanasema si wajibu kutoa zaka. Kwa nini? Li'annahu lam yursadu linnama. Anasema madhumuni ya zaka ni kile ambacho kinakuza, kinazalisha. Sasa mtu ambaye ana kipambo chake ambacho hakikui ndo kipo tu anacho, vipi huyu? Kwa wakawa na kauli hiyo, lakini kauli ya rajihi kwa maelezo yetu na ya wanazuoni hapa kwa jumla wanasema itolewe zaka, na hii itakuwa ni kauli ambayo ni salama zaidi na mimi itatoa kwenye shaka zaidi.